Mheshimiwa, kuna mechi iko mbele kati ya Yanga na Pamba TP Lindanda, lakini taarifa tumeona mtandaoni kwamba wewe kama mlezi na mwenye mkoa hapo Mwanza umekaa pembeni kuelekea mechi hii kwa sababu umekuwa ukihusishwa kwamba ni mwanachama na shabiki wa Yanga, kwa hiyo umeamua ukae pembeni uache mechi hii ipite. Tukaona tukutafute utuambie ni kweli umefanya maamuzi hayo.
Sisi tulikubaliana katika kamati zetu za uongozi kwamba zitakapofika mechi za wakubwa hawa sisi tusijihusishe nazo, badala yake tuweke polisi ambayo itasimamiwa na klabu.
Ndio.
Kwa hiyo polisi yetu iko wazi kwamba timu inatakiwa kupata pointi 3 na hakuna anayetakiwa kuiingilia timu katika jambo hilo.
Sasa
Na uongozi wetu tumekubaliana inapofika mechi hizi hatutaki influence ya klabu yoyote ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hatutaki mtu yoyote aje atuahidi hapa kwamba labda sisi tutatoa fedha kiasi fulani, Pamba mfunge huyu. Sisi klabu tunao uwezo. Bonus yetu tumeshaitangaza milioni 15 kwa mechi kubwa ya Simba, Yanga na Azam kama vijana watapata ushindi, na milioni 7. Lakini kwa mechi ambazo tunacheza na timu ambazo ni saizi yetu tunasema ni milioni 10 kwa ushindi na milioni 5 kwa sare. Hata hivi karibuni tumepata sare dhidi ya Singida Black Star na vijana walikwisha kabidhiwa shilingi milioni 5. Klabu inajiweza, inajimudu. Kwa hiyo ni msimamo ambao tuliweka toka timu inapopanda daraja. Kwa hiyo kwa sababu tunajua katika hizi klabu ndogo ndogo tunakuwa na viongozi ambao wanakuwa na mapenzi na klabu kubwa kubwa. Sasa mwenyekiti wa hii timu yeye ni Simba damu damu. Kibamba Kiomoni, nafikiri unamjua mzee Kiomoni Kibamba, ndio mkurugenzi wa jiji la Mwanza na ndo mwenye timu.
namfahamu vizuri. Ndio.
Ni watu ambao wana nasaba fulani, na mimi ninaonekana, na sio jambo la siri, nilikuwa na ninayo mapenzi na timu fulani. Sasa tunakubaliana inapofika swala
Itaje tu, inajulikana wala mna shida mheshimiwa.
inajulikana, hakuna sifa hapa.
Ipi mheshimiwa, ipi?
Kwa hivyo inapofika mechi za namna hii, sisi ili kuleta usawa na kutoleta hisia, huwa sisi wenyewe tunaamua kukaa pembeni, kama ambavyo hata hao niliowataja, ilipofika mechi ya Simba, basi viongozi wengine waliambiwa endeleeni na kazi, tumeshamaliza kazi yetu, mwachieni kocha, tunataka matokeo na tunataka vijana wakafanye kazi yao bila kuwa influenced na mtu yoyote yule.
Sasa mheshimiwa, kama ninyi viongozi wengine mnakaa pembeni, kuna viongozi wengine wanabaki wako kwenye timu na inawezekana pia wao wana nasaba pia na hizi timu na wamebaki wanatenda hizo kazi ambazo mmewaachia, lakini wengine wanajulikana, mfano kama kocha anajulikana amecheza pia Yanga, na wao mnachukua hatua gani kuhakikisha wenye nasaba wale ambao wamebaki na wanatenda kazi kila siku na wao wajihusishi kwenye hizo mechi?
Ndio. Kuhusu benchi la ufundi, kwa sababu tulishamwamini kocha, tulishamkabidhi majukumu na yeye anafahamu performance yake ndio itakayomwacha hapa kwenye klabu ya Pamba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaamini baada ya mechi itafanyika tathmini, kama kocha amefanya mambo yanayopelekea klabu kutopata matokeo, kamati itasema kama kocha, lakini hatutaki kumpa pressure kocha wala wachezaji wetu. Kwa hiyo kocha yeye ana kwa sababu hata hilo benchi mpira wa Kitanzania, kwani hilo benchi yeye alikuwa Yanga, lakini wengine msaidizi wake Mathias Wandiba, mbona aliwahi kuwa mshabiki au kiongozi au kocha wa Mbeya City? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika soka la Tanzania, lakini jambo la msingi ni kwamba tumekubaliana sisi viongozi tusijihusishe wala tusiingie katika masuala ya wachezaji. Alafu Juma, nataka nikwambie, endapo leo mimi nitaingia na kusema ni influence kwamba leo tuwaachie Yanga, kesho viongozi wa Simba wata influence kwamba na hii mechi ya Simba tuwaachie.
Ndio.
Lakini kuna wengine wapenzi wa Azam watasema tuiachie Azam, lakini kuna wengine wanatoka Tanga watasema Coastal Union ni ndugu yangu.
Ndio.
Sasa itakuwa sio mpira. Kwa hiyo tuache fair play, tuache vijana wakapambane. Maandalizi yameshafanyika, bonus imeshatangazwa, na sisi hatutaki mtu aje kutuahidi kwamba mimi mkiifunga Yanga milioni 100, mimi mkiifunga Simba milioni 100. Ndio maana hutosikia hayo mambo, kwa sababu kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa na mechi zote tunazichukulia kwa umuhimu wake. Kwa hivyo na Yanga wasije wakafikiri kwamba wanakuja Kirumba wanakuja kupata soft game, sio kweli.
Sasa kama ninyi ndio. Mheshimiwa, kwenye mechi umetangaza vizuri kwamba bonus mmeweka milioni 15 kwa mechi hizi kubwa. Mlipokwenda kucheza dhidi ya Azam, bonus iliongezeka ikafika mpaka milioni 30. 15 zingine zilitoka wapi? Na je, ndio.
Aha, vizuri sana. Baada ya mechi yuko mshabiki ambaye ni mwana Mwanza aliyekuja mbele ya kamati yangu akasema, nimefurahi kwa matokeo mazuri, kwa hiyo tunakukabidhi fedha hiyo. Fedha ya namna hiyo tunaipokea, lakini sera ya klabu ni milioni 15, milioni 10, milioni 7, milioni 5. Sisi tuna focus hapo, lakini pia si hatutaki ahadi, kwa sababu ahadi nyingine hazitekelezeki. Kwa hiyo kama wewe tumefanya vizuri, unaona uje kutupongeza, ruksa, njoo tupongeze. Hata Pamba ikishinda kesho kutwa, kama wewe Juma una fedha unataka kuwapa vijana, kwa sababu mpira game itakuwa imeshachezwa, unataka kuwapongeza vijana, tunatakiwa tujue Juma amekuja, ametoa mchango wake, anawapongeza vijana, ruksa,
Oh, mfano kama mimi ni mnyama, mechi imeisha pale, mmepata sare, naleta milioni 15, mnapokea.
ruksa, ruksa, tutapokea. Lakini tunacho avoid mambo ya ahadi. Ziko ahadi nyingine unaahidiwa hazitekelezeki. Sasa unaachiwa wewe kiongozi au nyinyi viongozi deni mbele ya wachezaji. Kwa hiyo kitu hicho tumekuwa tunakiavoid. Sisi ahadi zetu za klabu zinatekelezeka na wachezaji wetu wamekuwa wakipewa bonasi zao. Ndio maana tumeweka dau ambalo tunaliweza,
Mmejaribu ya kutokana na hicho ulichosema, manake hamtaki ahadi, kwa sababu wakati mwingine watu wanaleta ahadi ambazo hazitekelezeki. Na je, kama mdau anakuja inaleta shida.
ambapo baadaye inapelekea disunity ndani ya timu.
Sasa kama mimi mtu anakuja na cash kabisa mkononi, analeta kabeba kabisa milioni 50, sio ahadi tena, mnaiona, mnafanyaje hiyo?
Lete, hatuna tatizo na hilo. Wewe tunataka kutupa pesa, lakini pia utuahidi kwamba katika mechi zijazo pia tutakapocheza dhidi ya Fountain Gate njoo utusaidie, kwa sababu mapenzi gani hayo ya sufuria kwamba ni lazima yachochewe zaidi kuni ndiyo sufuria iweze kuchemsha maji?
Maskini hana kiapo kaka.
Kwa sababu wewe kama una nia njema, mbona tunahangaika na hii klabu, mbona hauji?
Ndio.
Na ndio maana wakati mwingine ukisikia watu wanashupaa wanakomaa na mechi ya Simba na Yanga, mimi siwaelewi.
Ndio. Ndio.
Tuna mechi 30 tumecheza, tuna struggle kupata matokeo, tuna struggle kutafuta fedha za kuendesha klabu. Mbona kama wana mapenzi mema huwa hawaleti fedha? Ndio maana sisi tunaona ni ghiliba mechi ya Simba na Yanga, sisi wala hatuna interest ya kusaidiwa na mtu yoyote, kama ambavyo tunaenda wenyewe kucheza na Fountain Gate, kama ambavyo tumekwenda kucheza na timu ya Mashujaa, tutacheza hivyo hivyo kuliko kuambiwa leo tuwasaidieni.
Ndio.
Lakini kuna mechi nyingi tuna struggle, mbona hamtaki kutusaidia? Kwa hiyo sisi not only Yanga, even Simba, hata mechi ya Simba tutacheza hapo Dar es Salaam. Wala nataka nikuambie, sisi wala we are not interested kupata support ya upande wa pili ili kuwaumiza Simba. Hiyo sio lengo la kuanzishwa kwa klabu yetu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.